Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, lele lilo lolo lilo papa, hasila ya nini wewe papa, wataka kuniwa bule papa, wona mizee yako Msimbazi, mina vijana wangu Jangwani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Tunasemaje? Leo tumekuja jijini Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua pointi tatu zetu ambazo tulikuwa tumeziwekeza kwa Geita Gold. Tumeziwekeza. Yaani ujue hizi ukiona Yanga amepoteza kwenye mchezo wote, basi unakuta zile pointi tulizoziwekeza kwenye ile timu unakuta wanatupola. Hata ukisikia Kolo labda akamfunga Yanga, sio kwamba eti kamfunga yeye, zile pointi tatu tayari tushaziwekeza kwenye hivyo vilabu vingine vyote. Timu zote. Sasa yule kapola, sio kwamba kasolo. Tulikuwa tayari tushawekeza ila kapola, ile ndio tafsiri yake. Yaani hata yule Kolo yule Simba unavyomuona, pointi tatu zetu anazo yeye. Kwa hiyo sisi tunapoenda kuzichukua, ukiona ametufunga ni kwamba katupola, sio kwamba eti ametufunga sisi.
Bwana, uwanja huu wa Kirumba kwenu unapocheza na Geita huwa mgumu kidogo. Moja moja tu.
Haijalishi. Mimi nikwambie haijalishi tushinde goli moja, tushinde goli saba, tushinde goli mbili, tushinde moja, zote kikubwa ni pointi tatu zetu tuchukue kwa Geita Gold. Na hakuna sababu yoyote ya kukosa pointi tatu dhidi ya Geita Gold. Mimi nakwambiaje? Mimi nitoe tu rai kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Iwe ni Simba, iwe ni nani, sijui Madunduka hao, sijui Rambaramba, sijui Azam, sijui nani, sijui Geita Gold, sijui nani. Unapofungwa na Yanga unapata baraka, unabarikiwa. Unapofungwa na Yanga unabarikiwa, unapata zile baraka ambazo wewe zitakufanya ushinde katika michezo mingine huko mitatu miwili mfululizo. Lakini unapoifunga Yanga unajitafutia laana za bure tu.
Wao wanasemaje?
Wao wamejitafutia laana, na nakwambia hivi, wanakwenda kushuka daraja. Wakamuulize Lipuli, wamuulize nani Ndanda yuko wapi? Lipuli alikuwa anafanya hivyo hivyo wanavyojifanya wao. Wao wanashindwa kujifunza.
Hao ni maneno
Ni mwendo wa kufanyaje kuwatia laana tu wote wanaoifunga Yanga. Kwa sababu bora ukubali ufungwe na Yanga ile ubarikiwe.
Mechi ya leo dhidi ya Geita
Mechi ya leo dhidi ya Geita Gold nishakwambia tumekuja kuchukua pointi tatu zetu, kwa sababu Geita Gold na tuna historia nzuri na uwanja wa CCM Kirumba. Mimi nikwambie hapa tushashinda, tushapiga mtu nusu finali, tushacheza hapa na Kolo sijui tukampiga goli la Faisali lile, tushacheza hapa na dhidi ya nani wale Geita Gold hao tukafunga goli moja, sio mbaya. Kwa hiyo mimi nikwambie huu uwanja sisi tunapokuja kucheza hapa kama Yanga, Mwanza ni kama nyumbani tu. Yanga tena mimi niseme Mwanza, wana Yanga ndio kama wote. Kwa hiyo kila mwana Yanga anapotuma baraka zake juu ya Young Africans tunapata matokeo. Tuko kwenye himaya yetu, wao tunawapenda sana, lakini pointi tatu tunazipenda zaidi. Watatuia radhi. Watuwie radhi. Kat, kat, watuwie radhi.
Bwana, maneno ya kiongozi wa Geita anasema nao wanakuja kupiga kwenye mshono.
Ni maneno tu hayo. Mdomo kaumbiwa binadamu. Mdomo kaumbiwa binadamu, kuzungea ni juu yake. Na huyo naye niwaambie, Yanga sio punching bag, kila mmoja ajifunze kupiga ngumi, wakome. Tena ishia hapo hapo. Tena akome.
Kwa pengine EF ndo
Na kwambiaje? Yule huyo sijui EF mwenyewe. Yule tayari. Alafu kwa nini unatuletea mambo ya EF hapa? Mambo ya EF ishaishia Mbarali huko. EF ya nini? Yaisha pita, tumezika, tunasonga mbele. Tunaganga yajayo mbele. Sisi kinachotakiwa ni kumpiga Geita Gold, tuhakikishe tunachukua pointi tatu kuendelea kujiimarisha katika kutetea ubingwa wetu. Na sisi mimi nikwambie saizi bado mapema sana. Wale wanaopiga makelele kukaa pale juu, acha wapige kelele, ila sisi tunawaambia wanapokaa pale juu, walipokuwa usiwapo pale kileleni sasa hivi wanapiga mayowe. Sasa mimi nawaambiaje, hicho kiti chetu ole wao tukikute kina baibui sijui buibui sijui mende, kama kawaida, kama kawaida.
kwamba mnarudi kukalia kiti chenu
Na huyo Simbiri huyo aliyekalia kile kiti chetu kesho anaaga rasmi. Kwanza anaaga leo. Nakaa pale mimi mzee wa kazi, narudi kwenye nafasi yangu.
Na mimi ninachomuomba nikute kiti changu kiwe alivyokikuta safi, na yeye sisi tukikute safi. So tunaenda kwenye kiti chetu tunakuta tena mambo buibui buibui, sijui ni nini, sijui uchafu, sijui vumbi.
Leo na kesho si anacheza?
Anacheza sasa, unafikiri anatoka? Anatoka. Anatoka. Ila uzuri hata mwenyewe anajua. Uzuri hata wewe unajua. Yaani unajua kama unajua, ila unajua kama hujui, sijui kwa nini. Ila unajua kabisa, unajua kama unajua. Dunduka kutoka kwa Singida Big Star, it is, yani ni ngumu kumeza. Ni ngumu.
Bwana, unahisi Gamondi leo anapanga full mkoko?
Mimi nikwambie kwa kweli, kwa kikosi chetu chote tulicho nacho, wachezaji wetu wote wanastahili kucheza, na ndio maana hata ukiona katika zile nafasi unavyoona ameingia nani ameingia nani, haimaanishi kwamba anakosea. Ni basi tu watu ndio hivi vile, lakini mimi nakwambia leo haina cha msalie mtume, hakuna cha kucheka na nyani kutuchume mabua. Tunakwenda kuhakikisha kuanzia benchi la ufundi mpaka mashabiki letu, element zinakuwa ni moja, mshikamano, kuhakikisha tunachukua pointi tatu. Hebu cheki mtoto kama huyu hapa, eh? Umeona alivyopendeza hapa. Amekuja shida yake anataka, eh?
Kala uzi wake full hapa.
Yeah, full. Up to the juu, up to the chini, chini to the up. You know what I'm saying? Yes, this is Young Africans. There's no any team can compare with us. Watu wache tena, tutaki mazoea. Yanga sio punching bag, kila mmoja ajifunze kupiga ngumi. Wakome.
Geita nakula ngapi za Simba leo?
Mimi naona kabisa kila nikiangalia vinakutana na goli 6. Wewe kubali yale yako, kataa yale yako, na sikuchagulii chaguo. Anakula goli 6. Kaka bado liko hapa, ni naumia. Mambo ya Mbeya sijasahau mimi.
Bwana, wana Mwanza wasikie kigelegele chako.
I love you Yanga. Mateso. Eh?
Malizia na ule wimbo ulianza kuimba ule.
Ah? Nyimbo ziko nyingi. Wanahamu wanahamu lakini wanagundu, wanalilia bakola Geita takutana na virungu. Wanahamu wanahamu lakini wanagundu Geita wanalilia bakora watakutana na virungu. Wape salamu tena kidigitali, tuipende Young Africans kwa maneno na matendo. Tuipende Young Africans kwa maneno na matendo. No, na matendo. Imeenda hiyo, ishaisha. Asante.